William Ruto na timu yetu tulikuwa tunabishana na rais ambaye alikuwa na majeshi, alikuwa na polisi, alikuwa na provincial administration, alikuwa na central bank, alikuwa na kila kitu. Lakini ni Mungu tu ndiye alisaidia William Ruto akaingia kwa uongozi. So kwa kila wakati tukitembea, hata mimi kila wakati kama Mkatoliki naenda Rome kwa Papa mwenzangu kupiga magoti niseme nimekuwa bunge tangu 1992. Sio kwa sababu mimi ni mzuri kuliko watu wengine, kwa sababu ya upendo na nguvu na maombi ya watu wangu na mkono ya Mwenyezi Mungu. Na hivyo ndivyo mambo inakuwa. Kwa hivyo tukiwa hapa leo, hata wewe ukijiona uko na nguvu kibinadamu kuliko William Ruto, hata wewe ukijiona uko mrefu kuliko William Ruto, hata wewe ukijiona wewe ulizaliwa mbele yake, yeye ndiye Mungu amewekea mkono kuwa rais wetu wakati huu. Na wewe ukitaka kuwa kiongozi, hata Biblia inasema lazima uheshimu wale walioko uongozi, ndio wewe ukifika pia utaheshimiwa. Sisi Wabukusu tunasema kama wewe ni kijana unapiga papa yako, wewe ukiwa na watoto pia watakupiga. Kweli rongo? Kwa hivyo lazima tuwe na heshima. Mtu ambaye hakupendi hata ukifanya nini atakuchukia tu. Hata ukimpatia yeye mtoto yako msichana atasema nimechukua niongezee mama yake pia. Hao ndio watu walafi, hawatosheki. Kila ukifanya anasema hakufanya vizuri. Na mimi nimwambia rais wetu Winston Churchill said, you can never finish your journey if you stop to throw stones at every barking dog. Angalia safari yako. Na ukiangalia Mheshimiwa Rais amefanya kazi. Tulipoingia 2022 mwezi wa 8 wa 9, bei ya mbolea sisi hapa Trans Nzoia ni wakulima mashuhuri. Sisi ndio tunalisha Kenya. 1/3 ya mahindi yote ya Kenya inatoka hapa Trans Nzoia. Mbolea ilikuwa 7,000. Hakuna mtu alikuwa anazungumzia. Gorogoro ya mahindi ilikuwa 250. Hakuna mtu alikuwa anazungumzia. Mbolea sasa ni 2500. Mwaka wa 2023 Kenya ilivuna mahindi magunia milioni 35. Mwaka huu matarajio ni tutavuna magunia milioni 85. Sasa aibu ya njaa Kenya imekwisha. Tangu rais aanze kuboresha viwanda za sukari, sasa Kenya haiagizi sukari kutoka nje. Wakati tuliingia, barabara zote kandarasi, makontrakta walikuwa wametoroka, hakuna mtu anawalipa. Sasa amelipa wote, wamerudi kazini, kazi inaendelea. Hii barabara yetu kutoka Eldoret mile 9 pita Kitale mpaka Kapenguria mpaka Morpus mpaka Lodwar, contractor anaingia kututengenezea as an international road. Na barabara za humu ndani ndani pia zitafanywa. Lakini kuna wengine, hata Yesu alisema watu wengine wana macho na hawaoni, wana masikio na hawasikii. Hiyo haiwezi kukosekana, itakuweko. Ile tunawaomba tu sisi tulio wengi, hakuna soko haina wazimu. Lazima utapata wazimu mmoja, napiga kelele yake, hata ukifanya nini napiga kelele yake. Sisi huwa tunasema kama bibi hakutaki, hata kama wewe umezaa watoto, mtu akiona huyu mtoto ni wa Papa wa Roma, bibi anaweza kwenda sokoni asema huyu si mwanamume, hao watoto si wake, kama amekukataa. Sisi lazima tujue, hasa nyinyi hapa Trans Nzoia, hii mpangilio tuko nayo, tunasaidia women reps, tunasaidia wabunge, tunasaidia viongozi wote. Leo tuko hapa kwa mpangilio wa Mama County.
Lilian Siyoi. Huyu Lilian ni msichana Mkale, lakini ameolewa na mtoto ya dada yangu. Sasa she is my daughter in law. Yeye ni women rep yenu. Amepanga hii. Tukitoka hapa tunaenda Kiminini, imepangwa na Bisau. Mbunge wenu hapa Simiyu akipanga ingine tutakuja. We are helping everybody without boundaries. Kwa sababu hakuna kiongozi mbaya. Ni wale ambao ibilisi ameingia, hawataki kuona maneno yanaenda namna gani, ndio wanaharibu maisha yetu. Nyinyi ndugu zetu wa Trans Nzoia, hasa jamii ya Wakalenjin, nyinyi ndio mnamzaa William Ruto, na mumeona vile anachezewa, anatusiwa, anapigwa mawe, anarushiwa maneno, kila kitu. Wacha hiyo itue kwanza ndio tuendelee. Mnasikia? Basi wacha tuendelee. Lazima nyinyi ndio mkuwe the first and last line of defense ya rais wetu. Mtu akija hapa na maneno ambaye haeleweki, mwambie wewe, ngojea wakati wako ukifika, utasema maneno yako. Hakuna mtu atakuzuia kuzungumza, lakini wewe huwezi kuwa kiongozi kwa sababu umaarufu yako ni kutusi watu, umaarufu yako ni kuchekelea watu, umaarufu wako ni kuchukua vijana kurusha mawe. Juzi mmeona ile maandamano imekuweko. Ile maandamano kwa hii jamii yetu ya Mount Kenya, ile mali imeharibika. Imeharibika Murang'a, imeharibika Nyeri, imeharibika Meru, imeharibika Kiserian kule Ngong, imeharibika kule Eastlands. Wenye maduka ni jamii yetu ya Mount Kenya. Sasa mtu ameenda kwa benki amekopa pesa, ameweka duka yake. Hata niliona mama moja kwa TV analia machozi. Lakini hawa wanaitisha maandamano, watoto wao wako ng'ambo. Mtoto wako ndiye anaambiwa chukua mawe, enda vunja duka. Mtoto yake ako Amerika, mtoto yake ako Ulaya, bibi yake amejirembesha wakati wa maandamano, ako kwa nyumba anaangalia TV na kula vitu vitamu vitamu. Nyinyi ndio mnaambiwa twende kwa streets. Ukipatikana na shida, yeye anapanda ndege anaenda Ulaya. Ukishikwa ni wewe peke yako. Lazima tujiulize, for whom and for what are we demonstrating?